Kosa nambari 15, al-isra'u fil khuta inda sama'i ruku'i al-imami, ni kufanya haraka katika kupiga hatua au kutembea wakati wa kusikia imamu anarukuu. Baadhi ya watu wanayafanya sana makosa haya. Unamkuta mtu yuko sehemu ya kutawadhia, anatawadha mahala pale, udhu wake bado haujakamilika, tayari anasikia imamu anakwenda kurukuu. Sasa pale alipo anafanya bidii kuukamilisha udhu wake ili aweze kumpata imamu akiwa yupo kwenye rukuu, aweze kuipata ile rakaa. Kwa mtazamo wa kawaida ukiangalia, unaweza kumuona huyu mtu ana hamu na pupa ili aweze kumpata imamu au aweze kuipata jamaa. Lakini kwa mtazamo wa kisheria ni makosa. Hatufai kuikimbilia swala ikiwa imamu amekwisha rukuu. Kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwezesha kukipata, basi endelea nacho, na kile ambacho kwamba kilichokupita utaweza kukikamilisha. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye amesema, idha uqimati salatu, pindi inaposimamishwa swala au pindi inapokimiwa swala, fala taatuha tasauna, musijie na kuiendea ile swala kwa haraka au kwa kukimbia kwa ajili ya kuweza kuiwahi ile swala. Waatuha tamshuna, ijieni swala ile ama iendeeni swala ile ikiwa mnatembea mwendo wa kawaida. Alaikumus sakina, mukiwa na utulivu katika kuiendea swala hiyo. Fama adraktum fasallu, kile ambacho mtakipata kwenye swala hiyo basi swalini. Wama fatakum faatimu, na kile ambacho kilichowapiteni basi kikamilisheni. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu una uwezo wa kuikimbilia ile sala, kwanza kuna madhara mawili yanaweza kutokea. Dhara la kwanza, unaweza kudondoka chini au kuanguka kwa sababu ya kuikimbilia ile swala, ukasababisha matatizo mengine ambayo hukuyakusudia wala kuyadhamiria. Nikiyasema maneno haya namaanisha wakati mmoja nikiwa imamu katika msikiti fulani, wakati nimekwenda kwenye rukuu, kulikuwa na mtu sehemu ya kutawadhia, na ndiyo anakamilisha kamilisha udhu wake wakati tuna rukuu. Akaweza kutoka mbio kuanzia sehemu ya kutawadhia, lengo anahitaji akimbilie ile swala amuwai imamu akiwa yuko kwenye rukuu. Maal asafi shadid, alichokikusudia sicho alichokipata. Aliweza kuteleza kwenye sakafu na akaweza kuanguka, nusra aweze kuvunjika mkono mtu kama yule. Hii ni kwa sababu ya haraka aliyokuwa nayo, na hayo siyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tawadha udhu wako kwa amani, tembea mwendo wako wa kawaida, ingia ndani ya msikiti. Umempata imamu yuko kwenye kurukuu, basi unatakiwa kwanza uanze na takbiratul ihram, Allahu akbar, unatulia kidogo, kisha unapiga takbira ya pili, unakwenda kwenye kurukuu.
Ukimpata imamu bado yuko kwenye kurukuu, basi wewe rakaa hiyo umeipata. Lakini wakati ule unapiga takbira unakwenda kwenye kurukuu, imamu naye anasema samia Allahu liman hamida, tambua rakaa hiyo umeikosa. Unatakiwa umfate imamu kama ilivyo, kisha baadaye imamu akitoa salamu unatakiwa ukamilishe rakaa moja ambayo imekupita. Hilo naweza kusema ni miongoni mwa madhara ambayo yanayopatikaniwa kwa wale wanaokimbilia sala. Lakini dhara la pili, unapokimbilia ile sala, unapokuwa umempata yule imamu akiwa bado yuko kwenye kurukuu, yawezekana ukakosa khushu', yawezekana ukakosa utulivu. Kwa sababu gani? Wakati ule umetumia nguvu katika kukimbia, ikiwa upo kwenye kurukuu, zile adhkari ambazo unatakiwa uzisome ukiwa kwenye kurukuu, utakuwa unazisoma hali ya kuwa hauna utulivu ndani yake. Kwa sababu gani? Pumzi ziko juu juu. Na swala inatakiwa uwepo na utulivu na umakinifu, kwa sababu swala ni mawasiliano baina ya mwanadamu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanatuonyesha ya kwamba kunapokimiwa kwa ajili ya sala, kunaposimamishwa ile swala, watu wanatakiwa wasikimbie, wanatakiwa waende mwendo wao wa kawaida na wakiwa na utulivu. Kile ambacho watakipata basi waendelee kusali, na kile ambacho walichokikosa wanatakiwa wakikamilishe. Hadithi niliyoisoma awali imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 908. Muslim kaipokea kwa nambari 602. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam bado anatufahamisha akisema, idha sami'tumul iqama, pindi mnaposikia iqama, yani sala inakimiwa, famshu ila salati, nendeni kwenye sala hiyo, wa alaikum bisakina, na mukiwa na utulivu, walwaqari, na upole na umakinifu wakati mnaiendea sala hiyo. Wala tusri'u, na wala msifanye haraka, na wala msiikimbilie sala hiyo. Fama adaraktum fasallu, kile ambacho mtakipata salini. Wama fatakum faatimmu, na kile ambacho kimewapita basi kikamilisheni. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 636. Hilo lilikuwa ni kosa ambalo linafanywa na baadhi ya sisi waumini pindi tunapokwenda au kuziendea zile sala. Kwa hiyo wapenzi katika iman, napenda tuyafanyie kazi maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.